Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge amewaapisha wakuu wapya wa wilaya mkoani humo, na baada ya kuwaapisha amewapa maelekezo hususan mapambano dhidi ya wahamiaji wanaoingia nchini kinyume na utaratibu.
Swala la ulinzi na usalama, ni vyema mkaimarisha ulinzi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama ili kutekeleza wajibu wenu. Na vyombo vya ulinzi na usalama ni vyema mkatoa ushirikiano mkubwa sana na wajibu wa kuhakikisha kwamba wilaya zetu na mkoa wetu na taifa kwa ujumla, tuunganishe nguvu zetu, basi usalama na kuwepo. Na usalama siku zote ni njia mojawapo ya kujenga uchumi katika taifa lote. Kama nchi haina usalama, basi uchumi wa nchi utadorora. Sasa basi, nyinyi wakuu wa wilaya kuwa vyombo vya usalama, mtazalisha uchumi by indirect. Sio lazima utegemee mkulima ambaye anasimamia shamba la kahawa au uvuvi ndiye anazalisha by indirect. Mtambue hilo, uchumi wa nchi unategemea nini. Kingine ni swala la udhibiti wa wahamiaji haramu. Tuna wilaya zetu nyingi ziko mipakani, kwa ni vyema mkawa mnaangalia swala la wahamiaji haramu. Mhamiaji haramu siku zote ndiye anavunja usalama wa nchi, anaondoa usalama wa nchi. Msikae tu ofisini, tushirikiane na wale wote viongozi wa vijiji, kata na wote kwa ujumla wetu na wananchi, ili tuweze kulinda amani, tuweze kuwafichua wale wahamiaji haramu. Hamna kitu kibaya zaidi kuweza kuruhusu wahamiaji haramu wanaingia, na sisi au nyinyi wakuu wilaya mpo na wananchi wote wa mkoa wa Kagera, ni vyema tukashirikiana tuangalie hao wenzetu ambao wanakimbia nchi zao na kuja kutafuta neema iliyoko ndani ya Tanzania yetu kupitia mkoa wa Kagera. Kusudi kwamba ni wilaya tu za ambazo ziko mipakani, ni wilaya zote tuwe macho. Mkimbizi anawezekana akapenya, mhamiaji haramu akapenya akaingia kwenye wilaya yako. Kwa wote tuwe makini, tushirikiane na watendaji wote na wananchi wote, na hasa kutoa somo la uraia na usalama ndani ya nchi yetu kupitia wilaya zenu.